Faida 10 za mwanamke bikra. Faida 10 za mwanamke msichana. Ziko faida zake nyingi sana. Na usichana au bikra kisheria ni mwanamke ambaye kwa njia yoyote ile hakuingiliwa. Baadhi wanaamini mwanamke kama ameguswa na mwanaume midam hajaolewa huita ni bikra. La, mwanamke ambaye sheria inamuita ni msichana, ni bikra, ni yule ambaye kwa njia yoyote, iwe njia ya ndoa iwe njia ya zinaa, hajaguswa, huyo ndo bikra. Lakini kama keshatumika na mwanaume na ule usichana wake umemtoka, hata kama hajaolewa, huyu sio bikra. Na usichana ni uzi ambao Mwenyezi Mungu anauweka katika maumbile yao, kiasi ambacho baba akipita kule unaondoka uzi ule na unampa maumivu makali, lakini pia unamtolesha vitu kama damu. Huo ndo usichana. Sasa huyu ndo mwari. Tutambue sana kuna madhara ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, madhara yake ni makubwa sana. Na ninavyosema hivi, sina mpango wa kuwakashifu wale ambao si wasichana, ila nataka tu wasichana, naamini wasichana ni wengi na wapo, wajitunze, wajue haya ndio maisha yao. Na ninatambua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wajane, na masahaba pia walikuwa wakioa wanawake watu wazima ambao washaolewa, ambao si wasichana, lakini pia na wasichana walikuwa wakioa. Na Mtume ameeleza faida karibia 4 za mwanamke msichana, za mwanamke alokuwa bikra. Nitazitaja sifa alizozieleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nitaeleza na zingine ambazo nitakazozieleza. Kwanza, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu wanawake kwa sababu usichana au bikra ni neema na ni maumbile, na hakuna mwanamke ambaye hana usichana. Hata mama yetu Adamu umma albashar, mama yetu Hawa umma albashar, hakuna mwanamke ambaye hana usichana. Kila mmoja amezaliwa nao usichana. Inategemea usichana wako umeupoteza wapi. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha azizun, yeye ni mtukufu, hakimun, ana hekima na busara, liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, kwa sababu anaweka kila kitu place yake. Kama unavyoona Mwenyezi Mungu chini ya macho kaeka pua na chini ya pua kaeka mdomo. Ina maana ukipeleka chakula unanusa kwa urahisi afu unakula. Hata kama we ni mpofu, ukitaka kula, pua hii ni warning, ni kama dashboard ya gari, inakwambia gari hii sasa usiendeshe kwa sababu taa ya betri au taa ya check engine inawaka au taa ya timing belt. Kwa hiyo hata umefunga macho, unataka kupeleka nyama hii imeoza, imeharibika, imechacha, sili naona imechacha. Mwenyezi Mungu angeweza kuiweka pua hata mabegani, kaweka pale ili kutimiza vizuri haja zake. Kwa hiyo hajaweka ovyo ovyo, na hakuna mtu anaweza akakanusha neema ya pua, neema ya macho, neema ya masikio. Angalia ukiongea na simu, simu imekuja hivi karibuni, lakini miaka tokea dunia inaanza Mwenyezi Mungu ashakuandalia teknolojia ya simu. Kwa hiyo yeye ndo asaniul masnun.
Yeye ndio design wa vilivyo designiwa duniani. Maanake alokuambia leo utaongea na simu speaker hapa, afu utaangalia na macho, amekata, inaita, hii sio na, nimekosea, hii sio namba yake. Umeona? Yaani hapo hapo jicho linaona, afu unaakilisha sikio, alafu hapo hapo mdomo. Sio kwamba unasikilizia afu unapeleka mgongoni, halo. Sawa. Simu kama huioni namba, basi macho yako chini ya miguu, nyayo za miguu mpaka upeleke simu. Hebu ngoja niangalie, naangalia kwanza. Hajakusikia unarudisha. Ngoja niangalie, afu unaangalia hivi. Ingekuwa taabu kweli. Lakini kwa sababu huihisi neema ya Allah, unaona kama vitu vimekuja kuja tu. Ndio anasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Katika nafsi zenu nyie hamuoni. Mdomo, jicho, sikio. Haya sasa, hata ng'ombe naye masikio na meno na macho vimekaa karibu, lakini hana mikono. Au ungekuwa kama ng'ombe ufikiri ungewezaje kupiga hiyo simu? Lakini unashika hapa hapa. Ndio anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Binadamu umbile lake la kutakwimiwa, kulingamanishwa. Shika kiganja cha mkono, hata mkono wako si kama wa nyani. Nyani ana vidole vikubwa, hawezi kushika sawa sawa hivi kwa ufasaha kama mimi na wewe. Wewe unashika unavyotaka. Mwingine anaweka kidole, kuna kidude kinawekwa nyuma ya simu. Sasa unakuta anaingiza simu yake anaongea, halo, kaiweka. Niambie. Poa, poa, poa. Anaongea kwa madaha kabisa. Na hapo hapo kuna sauti ukiitaka tamu ya kuongea na simu. Sasa Mwenyezi Mungu haweki kitu kwa kukurupuka. Angalia hata uzuri wako. Uzuri kauweka usoni. Na vile vitu ambavyo si vizuri kuonekana na macho vinafichwa na nguo. Angalia hekima ya Allah. Tamam? Wewe ufikiri sehemu za siri zingekuwa usoni ingekuwaje? Ungeshangawa wewe. Lakini hizo zimewekwa sehemu wala hazina haja. Hata wewe mwenyewe inawezekana siku nzima hujaziangalia vizuri. Si ndio hivyo jamani? Zinafichwa huko. Na kwa sababu zinatisha. Sawa eh? Sasa kile ambacho kinavutia ndo Mwenyezi Mungu amekitia sura, kinapendeza. Ufikiri uso haupendezi? Yaani vile ulivyodesigniwa, embu kaa kwenye kioo na kima, angalia sura ya ngedere. Yaani alivyo ndo maumbile yake, lakini ufikiri anakutisha sasa, wewe mwenyewe unarudi nyuma, kama ataka kunirukia vile, hakurukii, ndo maumbile yake. Akicheka kama analia, lakini wewe ukitoa smile yako utasikia, yule mkaka anapenda anavyocheka wallahi. Naye mwenyewe, yule dada tena Mungu anamuongezea na vidimples. Akicheka kuna bonyea anafurahi. Yaani Mwenyezi Mungu anaweka nakshi nakshi katika kumdesign binadamu. Sasa kupitia haya pia angeweza kukuwekea meno meusi kama mkaa, lakini anaona hayatovutia. Kakuwekea meno meupe, na kadri yanavyozidi kuwa meupe unapenda. Ndio maana unakiri mara nyingine unaenda kuchukua mkaa unasugua meno yawe meupe. Kuna dawa za kusugua meno. Hakuna ambaye hizi nyusi kwamba eti haziendani, bora ningewekewa nyusi nyekundu, hakuna. Ndio maana nawe unachukua wanja unazidisha, hasa yule mtu ambaye nyusi zake zimeungana hivi kama Mtume Muhammad, ndio anapendeza zaidi. Hata ndevu zikiwa na nywele za kalamu, zikiwa ndevu fulani fulani hivi, inapendeza sana. Nikwambie ni siri, lakini msikasirike. Nikwambie ni siri bwana, wanawake Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanawake wengi wanapenda wanaume wenye ndevu. Msikasirike, lakini wanapenda. Na hizi ndevu zina faida zake, usitake niyaseme mengi, lakini zina faida hizo, zina faida sana. Utanifuata nitakupa faida yake. Ndio maana Mtume anasema zifugwe, zina faida zina faida nyingi sana. Si utaona hizo comment, kweli zina faida, wenye kutaka ndevu zao. Hata mtoto Akiwa ndani amelala usingizini, giza, hapati tabu, akipeleka mkononi pale anajua huyu mama, huyu baba. Lakini kwa bahati mbaya kila anayemgusa huyu mama na huyu mama na huyu mama. Pole. Lakini kwa hiyo Mtume pia akatuletea hivi vitu hivi. Ufikiri hata wale wezi wale wanaochungulia madirishani, huwa nyumba ya mwenye ndevu hawaingiagi. Maana anang'oa dirisha, dirisha linakuwa karibu na kitanda, sasa anapeleka anapepesa, anaona balbu, anambia humu wote mademu. Kumbe kuna njemba ndani, ingia uone. Poraji anataka kuvamia, akaona kwenye kona, manake wao hawaangaliagi anayekuja. Wenyewe anasema akitokea tu unatoka na spidi 120 mnakumbana huko huko. Sasa unakuta kibaka anakuja mbio kwenye kona, anakutana na babu ana mindevu mingi. Mwenyewe anapiga breki anasema huyu ustazi inaonekana ukimkosea na roho mbaya huyu, kumbe nusra ya Mungu hii. Sasa pia Mwenyezi Mungu ana hikma yake kuwapa wanawake usichana. Miongoni mwa faida ambazo Mtume alizieleza, hata mpaka sahaba wake mmoja akaambia, hal tazawwajta bikrun am thayibun? Akamwambia sahaba wake baada ya kutambua kaoa, umeoa yule aliyokuwa bikra au umeoa yule mtu mzima? Akasema nimeoa mtu mzima. Na Mtume alimhoji, kwa nini ukaoa mtu mzima? Na ukijua usichana una maana, angalia historia. Tukisoma kitabu kidogo tu cha Khulasatul Yaqini kile, ili nalo limetajwa, walam yatazawwaj bikrun illa ghairaha, Mtume hakuoa mwanamke bikra ila Mama Aisha. Lazima itajwe, ina maana. Sayyida Maryam kila akitajwa, hasa Wakristo humuita Bikira Maria. Bikira Maria ile ina faida, naomba nikutajieni faida zake. Miongoni mwa faida hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozitaja, nami naongeza faida ya mwanzo, na kabla sijaitaja faida, kuishi na wanawake wasichana ndo maisha ya wajanja, ndo maisha ya waliofanikiwa. Mnajua waliofanikiwa ni kina nani? Ni watu watakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Wanawake wa peponi hakuna used, used nei, hakuna. Wanawake wote wapya, na ule upya ukitoka unajirenew upya. Hiyo alama ya kwanza. Kwa mwanamke mwenye usichana kwanza ajue amejimithilisha na wanawake wa peponi. Na ndio maana mwanamke mmoja mtu mzima ala ahdi Rasulillah anakutana njiani na Mtume, wanasema kana nabii yamzaha, Mtume alikuwa akifanya sana utani. Anakutana na mwanamke mtu mzima asema ud'u liya ya Rasulallah, niombee kwa Mungu niingie peponi. Mtume akamwambia la tadkhulul ajuza aljannata, vizee haviendi peponi. Alilia bibi yule, ya wailata, uzee umeniponza. Alafu Mtume kamwacha njia panda, analia. Watu wakamwambia Mtume, unaona bibi watu umemwambia nini? Kwani nimemwambiaje? Ambia umemwapiza, umemwambia uzee umemponza, haendi peponi. Mtume akasema haja nielewa, namtania tu, maana yake hatoingia na uzee ule peponi. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin, kwamba Mungu asema ya sakini aljinan inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan la taharamu. Peponi hakuna uzee, kuna ujana. Kwa hiyo wewe bibi utaenda peponi, lakini hutoenda na uzee huo. Marufuku, haramu kuingia mzee peponi, bali utafanywa kijana tena mbichi, under 18 kama mwanafunzi. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila usichana, maana yake sisi tuna nyumba mbili, tuna nyumba ya dunia na nyumba ya akhira.
Hatujakatazwa kufurahi. Furaha ya mwanzo inayofanana na peponi ni kumpata mwanamke msichana ukaishi naye ndani ya nyumba hii, na baadaye nyumba ya akhera utaishi na mwanamke kama huyo mwenye usichana. Sasa faida ya mwanzo inaelezwa, wanasema faida ya kwanza, wanasema hivi, hakuna mwenye mate mazuri kama mwanamke msichana. Hii ina falsafa nyingi na kibaiolojia. Sawa jamani? Naam, hapo sikai sana, pagumu. Lakini la pili, na hapa pazuri japo pagumu. Hapa ni pazuri japo ni pagumu. Wanasema jambo la pili, sifa ya mwanamke huyo, jambo la pili, faida ya pili iliyokuja katika kauli, zishikeni zote hizi. Wanasema na hili niliache kwanza, nifuatishe jengine. Anasema sifa ya pili, sifa zake ya pili katika mwanamke msichana, hayatokagi maneno mabaya, hana kauli chafu mwanamke msichana. Nitakwambia kwa sababu gani baadaye ndio utanielewa. Lakini sifa ya tatu ambaye ndio mtanange, wanasema anatosheka na kichache na kidogo. Fihi maanayain min maani, fihi maanayain min maani. Na hili ni la kweli, na kama umempata huyo ndivyo hivyo, anatosheka na kidogo. Mwanamke mwari, kidogo cha mwanzo ni cha nje na kidogo cha pili ni cha ndani, anatosheka kwa sababu ana upendo wa kweli, kwa sababu ana upendo wa kweli mwanamke mwari. Basi mara nyingi ni katika wale wanawake wachache, maana wanawake wako wa aina mbili. Yuko mwanamke, hizi ni sifa za mwanamke anayekupenda, anakuwa tension sana na time yako kwake, lakini asiyokupenda anakuwa tension sana na chumo lako kwake. Mwanamke anayekupenda, ukirudi nyumbani mikono mitupu, anakukumbatia, anafurahi. Ile kurudi kwako tu ndo anapenda. Na hata pengine mna njaa, huendi, ile suhuba na yeye tu anapenda. Ndio yule anayependa picha za pamoja na wewe, utamkuta anatengeneza vitu kwenye WhatsApp anakutumia, unaona zinatoka picha zake, picha zako, picha zako za zamani zote anaunganisha. Yani anapenda kujimithilisha na wewe. Hii ni sifa ya mwanamke mwenye upendo na hasa hasa aliokuwa mwari. Lakini mwanamke asiyokupenda, ukirudi mikono mitupu amefura. Hauna pesa ya kumpa, ambia mambo yameyumba kidogo, nisubirie. Kila siku anazidi kukasirika, wala hataki kuelewa. Yani kifupi hataki kuelewa umekosa, na ziko sababu nitazitaja. Kwa hiyo ukiwa maskini pia jitahidi pia kumpata mwanamke mwari. Anatosheka na kidogo, yani ukimpa, unampa shilingi 50,000 tu anashukuru hatari. Yani wewe unahesabia kwamba huyu mtoto mshamba hajui hela huyu, hajui kama mimi nina pesa. Sio hivyo. Yani mtu anayekupenda akikupa, kwa mfano unaye shekhe unamhusudu, ni kipenzi chako, ndo model wako, unampenda kama nini, basi ukikutana naye akikupa 1000 utaithamini kuliko zile milioni ulizokuwa nazo mfukoni. Shehe bwana kanipa 1000, hii imetoka kutoka kwake. Huoni yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kavaa kikoi chake kimempendeza, anakiomba jamaa, ambia ya Rasulullah, mimi naomba hicho kikoi chako. Watu walimtolea macho, jamaa omba omba sana huyu, amuomba Mtume mpaka nguo bwana. Lakini Mtume naye kavua pale akampa. Anaambia jamaa kimenikaa eh? Watu ile chini chini kina Blachomela, amekaa nini omba omba hapa, unatia hata aibu, unaomba kama nini? Yule bwana akawaambia, mi sina shida na hichi kikoi, Vizibao mimi vimejaa ndani kibao, lakini shida yangu kimetoka kwa nani? Umesikia haya maneno haya? Kimetoka kwa Mtume Muhammad. Mimi sina shida ya nguo, amenipa nani? Amenipa mpenzi wangu. Kuna watu walimpenda Mtume, vigogo vilimpenda Mtume, kile kigogo cha mtende kile. Yule mwanamke anasema, mwanangu fundi seremala, Mtume usikalie kigogo bwana, hata Wakristo tu wana maviti ya thamani, wacha nimwambie akutengenezee kigogo. Kile kigogo kililia kwa sababu kinampenda Mtume. Ambia sasa mimi sina thamani, mimi napenda kukaliwa na Mtume. Mtume akakikumbatia akakiambia, usilie, utakuwa mtende wangu kesho peponi. Kikafurahi kweli kweli. Mwaka huu wa Miraj, mwezi huu, Sakharatu Sharifa, jiwe lile limenyanyuka, lilikuwa nitaka liondoke na Mtume safari ya mbinguni. Mapenzi tu. Sasa huyu bwana anapenda. Sasa mwanamke bikra la mwanzo kuridhika na kichache kichache, basi ukimpa japo shilingi 200 300 haitoshelezi, anasikia faraja nayo, kwa sababu umetia mfukoni ukampa. Yeye anachokitaka wewe sio kitu chako, na ukimpa hata kitu chako thamani yake ni kubwa, na atakushukuru, anakaribia kukusujudia. Mungu akuongezee, wallahi wewe ndio kila kitu, mpaka utashangaa shukrani gani hizi kwa hichi tu, shukrani gani hizi? Na hapendi pia mali zako kutumika sana. Utamuona unamhudumia akienda hospitalini, anaanza, mume wangu kila nikitoa hela zile zinaniuma. Akamwambia sasa si ndio matumizi? Si ndio matumizi? Hii ni sifa ya mwanamke mtoto mdogo. Cha nje anachoridhika nacho kichache ni hicho. Cha pili anachoridhika nacho, unajua kichache ni kipi? Tusitafutane lawama, unakijua. Yale mambo yetu ya usiku usiku yale, sawa eh? Hasa zama hizi tumepigika, yale mambo ya usiku hayako sawa sawa. Mwanamke msichana yakiwa machache anaridhika kwa sababu hajui mengine, lakini ukimchukua yule ambaye kila mtaa kafanya jaula, shughuli kubwa, kila kijiwe kaenda kulingania, si mchezo. Sasa pia vijana wadogo, we ni mtoto mdogo, huna sababu ya kuoa wazee kama sababu hiyo haipo. Yaani unamkuta mtoto mdogo mzuri eti na umri wake kashaoa mara 5 mara 6, lakini hajawahi kuoa msichana. Kwa nini mnakuwa hivi? Na hii ni tamaa isiyoeleweka. Wasichana ni wengi wapo. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya tatu eh? Sifa ya nne. Sifa ya nne ambayo ni faida ya mwanamke msichana, sifa kubwa, anampenda sana mume wake, kwa sababu huyu ndio mwanaume wa mwanzo kumfungulia mlango wa mahusiano. Yeye ndo kamuingiza duniani, yeye ndo kamtoa ushamba. Unajua mwanamke siku ya mwanzo ambaye hakuwahi kukutana na vitu hivi, akipata hug, akipata kumbatizi, yeye hamjui kibaiolojia, anajikuta anajiamini. Kwa sababu mwanamke kuna sifa 20 siwezi kuzitaja za mwanamke aliyokuwa msichana. Mwanamke msichana mbele ya kundi la wanaume hawezi kupita hata siku moja. Ana kitete, lazima ajikwae. Na Mtume alishawahi kusema, wanasema kana nabii ashaddu nnasu alhaya min alkhadrai fi hidriha, alikuwa na aibu Mtume kama mwanamke mwali. Ina maana wanawake wali ni waoga, alafu mwanamke mwali ana haya sana. Sasa mwanamke akipata kumbatizi la mwanaume, baadhi ya maeneo fulani fulani yakiguswa, ambayo ya maeneo yapo 16, yakiguswa anapata kifua mbele, anakuwa jemedari, anauona ulimwengu. Na mwanamke ambaye ni mwali, nasema vipi mume kamtia katika dunia, kamfungua duniani? Kwa sababu kabla hajakutana na mwanaume alikuwa akivaa hijabu kwa sababu ya amri ya Mola wake na baba yake, Lakini haoni athari ya kujihifadhi na jistiri kwa ajili ya nini. Lakini baada ya kukutana na mtu wake huyu mwanzo kabisa, anatambua thamani ya kiuno chake, thamani ya mikono yake, thamani ya kifua chake. Sasa anaanza kuwa na haya za kweli. Ndani ya nyumba, kama una watoto wako wasichana, wakija wazee wenzio, ukimwambia niletee mwanangu maji, utakuta anapita ovyo, anainama. Ama sasa anamuinamia mzee tu, anabeba maji, hana wewe ndio linakukereketa, mtoto mshenzi huyu, anapita pita ovyo tu, hana wasiwasi, hajui wala hahisi. Lakini akishakutana kwa mara ya mwanzo, kuna vitu vinafunguka kichwani, kumbe hata nikipita watu watakuwa wananiangalia angalia. Basi anazidi kuwa na haya za kweli. Kwa hiyo zile baibui zake kama zilikuwa zikimbanabana, hakubali tena, hakubali tena. Ndio unakuta hao wanawake wa Amerika, bora umuue, bora umuone maumbile mengine, lakini kifua kwa gharama yote. Wanawake wengi weupe, hichi kwa gharama yote kifua chake ukikiona mtauana. Ndio unakuta wanawake kama Amerika huko, yuko tayari kutembea uchi, lakini kifua afiche. Yaani wao wanaamini kifua ni uchi mkubwa zaidi kuliko tupu. Fuatilieni mtaona. Lakini kitaratibu ndivyo hivyo kwamba mwanamke katika viungo vyake vingi, cha thamani kuliko vyote cha mwanzo kinachukua namba moja, thadiaiha. Si unaona ule ubeti wa wanachuoni, alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiaiha, wametaja hilo. Wasema mwanamke muungwana anakubali afe njaa, lakini hawezi sawa kula kupitia kifua chake. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na Sayyida Halima na mwingine nani hivyo. Kwa nini Thuwaiba? Kwa sababu wanawake wa zamani walikuwa wakilinda mpaka vile vifua visidondoke. Kwa hiyo mtu bora amlipie mwanae ili kusudi asinyonyeshe. Na hata sisi wanaume, mtu ukikutana na mwana, wanasema karibia 80% mpaka 90% ya wanaume, akikutana na mwanamke cha mwanzo anaanza kukitizama ni kifua. Sasa mwanamke msichana, hizi zawadi kwanza uhakika zipo. Hizo lawalawa hizo kwa mwanamke msichana zipo. Na hizi Mungu kaziwekea mishipa mikubwa miwili. Leo si kazi yake sihitaji. Hiyo mishipa iko mikubwa miwili. Kila upande wa kifua chake kuna mshipa mkubwa. Iko miwili hiyo. Na ina siri yake. Kubwa sana. Kubwa sana. Ingekuwa kipindi hiki ni cha usiku, ningeshuka hapo bondeni nikachambua chambua kidogo, angalau chuma cha mkuranga apate faida kamili. Apate faida tintama. Sawa. Wewe mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa alipomwona Saida Aisha bado hajaeleza wazi nia yake, anamkuta mama yake Aisha anamfokea fokea Aisha, Mtume kakasirika. Usimfokee fokee bwana huyu mtoto huyu, amsema sema tu hivi. Kumbe Mtume ana nia yake njema hapo. Mtume kanigomba, nimemkemea huyu, umeona, lakini mjeuri huyu. Kumbe ni mkewe Mtume. Mtume naye akaona na yeye Mtume kaoa wanawake, make usianze haraka haraka. Si Mtume naye kaoa wajane, ni sawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita kwingi kutufundisha sisi yeye kama mfano, na Allah ndo kampitisha kote huko, ili alooa mjane aishi hivi, ambaye anaoa mwari aishi hivi, lakini umuhimu wake Mtume hajakosa kumuoa msichana. Kwa hiyo faida hiyo anatosheka na kidogo kwa maana mbili. Lakini faida ya nne, ana mapenzi ya kweli, kwa sababu huyu ndo kamuingiza katika ulimwengu wa kihisia. Kwa hiyo bwana, mwanamke msichana anakupenda hatari, yaani yale mapenzi ambayo hakuna kulazimisha. Mwanamke msichana hakinai, utamuudhi atasema mimi basi, lakini utamkuta anaanza kulia na wazazi wake, mimi sijui kitu kinakaa hapa, kila nikitaka niseme simtaki nashindwa. Hata umbloki atatafuta kila namba. Yaani ukiona mwanamke anakusumbua na kutafuta, huyo mwanamke ni msichana huyo. Wewe ndo ulianza kumuingiza katika mlango huu. Hata yule ambaye ashafanya jaula kila mtaa, bado anamkumbuka yule aloanza kumkaribisha katika mlango huu. Anamkumbuka sana, anamkumbuka, anamkumbuka.
Lakini faida nyingine ambayo ni muhimu sana kwa sisi wanaume, mtu ambaye anampata mwanamke msichana, kwanza automatical roho yake inajengeka mapenzi na wazazi wa yule msichana. Anakuwa na wazazi wanne, wa kwake na wa yule, kwa sababu anawapa heshima, wameniletea kitu kizuri, kitu kisichokuwa na aibu. Kwa hiyo wazazi wako wewe ni kawaida kupata zawadi. Wazazi wako wakija hawachoki tena, kidogo tu utaona akifanya jambo la kimaendeleo, ambaye muite basi baba na mama kidogo. Mwanaume akianza kufanikiwa kidogo, yale mafanikio atakawakwe wayaone. Usahara, taka mkwe wangu waone, sihara. Mke ndo asema sasa waje, chumba chenyewe ni chumba na mimi nitaenda hata kule waje tu. Taka nione mkwe wangu nimenunua TV. Yaani mtu upenda kujigamba kwa mkwewe. Kwa mkwewe. Tena husema kabisa, huyu mkwe wetu anavyomhahia huyu mwanamke. Ni wako tu baba huyu, wako. Bwana anamwacha mke wangu bwana, anaumwa mke wangu bwana. Anapenda penda kulalamika lalamika, anapenda penda. Kwa hiyo pia mwanamke ukiolewa msichana, wallahi unatuheshimisha kama wazazi wako, unatupa heshima kubwa, unatusababisha tupendwe bure. Hivi nani kamkuta mke wake ni msichana, mama kamfinya mtoto huyu, baba kawa mkali, mpaka we ukaja kuchukua kitu kipya? Nani asiyopenda kitu kipya? Ufikiri utawadharau hawa? Utakuwa unawapenda sana. Hii ni faida ya tano. Na faida ya sita, ndoa ya msichana mara nyingi huwa inadumu, haina changamoto. Lakini faida ya nane ambayo ni faida kubwa, kuna uhakika ile tazawaju alwaluda alwaduda itapatikana hapa. Kuna uhakika wa kupata watoto kama Mungu ataleta uzazi. Sasa wewe unamuoa mwanamke ana watoto 8, kashazaa watoto 8, unategemea utapata watoto wangapi? Siseme usimuoe, lakini hapa uhakika so ndo mnaanza. Ndo mnaanza. Lakini pia ipo heshima kubwa kwa sababu wewe ndio peke yako. Wewe ndio peke yako. Hii ni sifa ya mwanamke msichana. Wako baadhi ya wanawake wanatutumia sisi message kwa sababu ya ushauri. Tunawashauri yafuatayo. Unamkuta mtu yupo katika mahusiano na naamini huyu ndio mchumba wangu wa baadaye, lakini mahusiano yao kwa mtizamo wa Kiislamu sio sahihi, ila mara nyingine wanakuwa watu wa dini nyingine. Sasa yule mchumba wake anamwambia tule lile tunda kwanza, kama kithibitisho kuhakikisha sisi ni wamoja, baadaye tutaoana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake, wasichana, anataka kutoa tunda lake kwa sababu anaamini mchumba wake keshaenda nyumbani kujitambulisha. Si tunamshauri usithubutu, kwa sababu huijui kesho yako itakuwaje. Inawezekana asikuoe. Ndo tunarudi pale pale, kuna madhara makubwa kufanya kitendo cha ndoa kabla ya ndoa. Na ninavyosema usichana ni mtamu. Usichana au bikira una kheri, ni mtamu ukiwa ndani ya ndoa. Yaani narudia tena, usijidanganye ukahangaika eti nje ya ndoa huyo msela atakupenda. Utampenda wewe. Na ukisikia watu wameumizwa na mapenzi ni watu. Sasa sikiliza, mtu akimpata mwanamke mwari ndani ya ndoa, anaamini huyu ndo wake wa kufa na kuzikana, anamuelewa, hata akiwa na udhaifu anamvumilia. Lakini mwanaume yoyote akimpata mwanamke njia nje ya ndoa, hathamini ule usichana kwamba eti wewe ndo wakufa na kuzikana, kwamba sasa nimekuharibia usichana nikuoe. Hakuna, bali anasema nimefungulia njia, sasa wasela wataanza kupita hapa. Unajua kufungulia njia, nimetengeneza barabara, angalia sasa atakavyoanza kuzunguka mashariki na magharibi kabisa. Ndio unakuta ala, mbona kanikuta hivi alafu kaniacha. Hawezi kukupa thamani, hawezi kukupa thamani.
Kwa hiyo chonde chonde, bismillah, umeolewa, ndoa imepita, Mungu atatia thamani ya ule usichana wako. Lakini unaharibiwa mapema, hamna hata cha usichana, haina faida yoyote. Usikubali. Wanawake, jitunzeni, heshima zenu kwetu ni ule usichana wenu mtakaojitunza nao. Jitunzeni sana. Na ukijua ni kitu kina thamani sasa. Kuna baadhi mpaka wanatafuta waganga kufanyiwa usichana feki. Lakini pia kuna baadhi ya kabila akikukuta we ni msichana ana nyumba anakuandikisha nyumba, ndio mahari yako. Na kuna baadhi ya kabila akikukuta si msichana na umemdanganya we si msichana, anakuacha hapo hapo. Hapo hapo anakuacha. Na sisi wanaume tuna wivu kiukweli. Sasa mwanamke kuwa msichana, hii ni hifadhi kwetu. Waweza ukagombana na mke wako, akamwambia nataka kurudi nyumbani kidogo, haya nenda. Unamdhania tu kwamba ni utoto ataacha. Lakini kama hukumkuta ni mtoto, unasema inawezekana kishakumbuka yule mpuuzi wake, sasa wacha akayakumbushie. Na kwao wiki umwachi, hata kama kaenda kwa wema tu, we rudi bwana, unakaa huko vipi? Kumbe ni hamu ya nyumbani tu, unasema pengine pengine. Usichana mali sana. Na ndo maana sasa mtu akimuoa mwanamke akimwacha anamuumiza sana, anamuumiza kweli kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake sawa, anaolewa ili amsahau mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo unamkuta anamtafuta mtu anafanana na mumewe wa kwanza, mpaka wewe unashangaa, we dada unanipendea nini? Mwisho ukikaa sana anafunguka kisa, mimi bwana kiukweli sikufichi, nilikuwa naye mtu wangu zamani kanimwaga, sasa kila siku nashindwa kumsahau. Sasa nikikutizama wewe naona kama mnafanana fanana. Umeona sasa hatari hiyo. Kwa hiyo unatumika kuziba pengo tu, kuziba pengo tu. Mada hii haidharaulishi watu, wanawake wajane wengi, na kuoa kuna fadhila na kuastiri kuna ujira, hasa wawe na watoto. Na kuna wanawake wengine ni wajane lakini wakawa bora na wazuri na wanayajua mambo pengine kuliko hata hao wasichana, kwa sababu mtu ambaye ameachika, pengine aliachika kwa uzembe wake, kuto kujitambua, utoto. Namkuta mwanamke, mimi bwana akili yangu haikuwa sawa, lakini sasa hivi nikiolewa, huyu unamkuta kweli akija anatulia vizuri, hana changamoto kwa ndoa. Lakini pia ukubwa nao una kheri zake, unamkuta kishajua usafi, kishamjua mume, kishajua kadha, yani aloachwa, umeshafahamu vizuri. Akija kwako pia unaweza ukastareheka kama alivyostareheka Mtume Muhammad. Saida Khadija alimpatia Mtume kuliko wake zake wote, sababu hakuwa na utoto tena, muda wa kucheza ulishaisha, ametoka kwa majanga ya kuolewa mara mbili, kwa hiyo alimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msinielewe vibaya, maana zitashuka comment, maneno gani haya? Hata Mtume alioa wajane, lakini bado umuhimu wa msichana uko pale pale. Na mazungumzo yangu yanalenga kitu kimoja, kwamba wanawake wasichana wajitunze mpaka dakika za mwisho. Na la mwisho, hizi faida nimeenda haraka haraka. Miongoni mwa faida ya 9, mwanamke bikra huolewa haraka sana, yani hachuji. Mwanamke msichana anaolewa sana kwa haraka mno. Yani hivi sasa we tangaziwa, bwana kuna binti hajaolewa alafu ni msichana hajai kuguswa, we mwenyewe unashtuka. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyosababisha kuolewa kwa haraka ni mtu kuwa na ule usichana. Kwa hiyo mabinti zako waambie msitangetange, we ukiwa na sifa ya usichana mume utampata. Mume utampata. Na siku hizi si jambo la siri kabisa. Binti ya nyumba ya mzee fulani ina msichana mwari, angalia majogoo atakavyoingia, kila siku anaingia huyu. Na ndo kuna baadhi ya wale wazazi wanapata jeuri, kila mume anayekuja hawamtaki, anarudishwa. Unamkuta mwanamke anasema nina bahati ya chumba lakini mtihani, siolewi. Huolewi kwa sababu ya vipi?
Riski upati, wanakuja wengi, lakini babangu anawarudisha. Ina maana yule mzee anajeuri, anajua mali ipo na watu hawakati tamaa. Lakini alokuwa armara mjane, mara nyingine anaweza akaja kuposa mlevi, ambia mpeni tu atabadilika, Mungu atamuongoa. Maana ni bahati ya mtende. Wewe unaona mchezo? Unaona mchezo? Sasa ndio maana unakuta baadhi ya watu binti yake humuozesha mapema kulinda ile habari ile. Na kuna watu wana historia fulani, ana usichana haolewi. Nilikutana na mjukuu wa sahaba radhiallahu ta'ala anhu, nilikutana naye mjukuu wa sahaba, ni Waarabu kutoka Urjun, Jordan, Mwarabu kutoka Jordan. Kwenu inawezekana mwanamke akaingiliwa tu bila ndoa afu akaolewa? Nikamwambia kwa nini? Niambia ha, huko kwetu mwanamke akiyafanya hayo karibia kijiji kizima, kama ni Buguruni, Buguruni nzima inamtambua mwanamke fulani kafanywa hivi, aoi. Atakayeoa labda ni mtu kutoka mbali, nchi nyingine, lakini wamlemle ni kama alama, ni kama amefumaniwa kwa kufanywa kitendo hicho, haolewi, haolewi, haolewi. Sawa sawa, eh? Sasa vijana wadogo msiwe kama matrekta. Sasa trekta lenyewe lina kichwa kidogo, lakini injini kubwa inavuta mikontena. Sasa na wewe usiwe na injini ya trekta. Kijana mdogo umebeba miji mama, unaipeleka wapi wewe? Utazeeka mapema. Kuna watu wana hatari, yani anaoa mtu anamzaa, ili balaa kweli kweli, eti wazee ndio wanaojua kulea. Wewe huna haya wewe. Mwingine kaoa jimama zaidi ya mama yake, mpaka mama analia pia, mwanangu huyu nampeleka wapi huyu? Na kuna watu wanapenda hasa watu wazima wazee. Na wewe mtu mzima nawe, hii suna hii nitamlea mme wangu. Sawa. Saa nyingine muangalie na hali. Vijana wadogo wadogo wenzenu wapo oeni. Lakini nirudie kusahihisha kauli yangu, wajane thamani yao ni kubwa sana kidunia na kiakhera. Hapa napiga vita kuwaoa watu ambao wamekuwa watundu tu wakapoteza usichana wao. Mimi mwenyewe namba moja binafsi, kumuoa mjane niko tayari, sawa, lakini siko tayari kumuoa mwanamke ambaye amepoteza usichana wake kwa njia ya zinaa. Mimi nilishawahi kusema katika historia ya uchumba, nimekhtari wachumba 41, 42 ndo nikaoa. Hawa wote walikuwa watoto, lakini unamkuta mtoto mdogo sifa zote zimeenea, lakini tayari kashaharibiwa mashuleni huko. Namwambia wewe utasubiri sana, utanishughulisha. Hatuwezi kuwachukua watu wachafu, ile ina athari yake. Ndio maana wazee wa zamani wana tabia kuchunguza mtu akiwa msichana, wanataka kujua kaolewa msichana. Walikuwa na hekima na busara zao pia, kwa sababu saa nyingine ndoa zinayumba, kusuluhisha inakuwa rahisi, kusuluhisha inakuwa rahisi. Yaani si jambo la kidini, lakini ilikuwa ni vimilamila. Ilikuwa mtu zamani akioa, basi akishaoa wanafika anamwekea shuka white, na anasisitizwa na yule kungwi, mlalia hapa. Hawajui maskini kuna nini. Wakiwa wamelala asubuhi, hata hawajaamka vizuri, watu wanaingia chumbani, hodi hodi hodi, ngoja ngoja, ngoja ngoja, tayari washaingia mpaka ndani, mbio wanakimbilia pale kitandani pale. Hii aibu hii, ngojeni ngojeni ngoja, asubiri subiri subiri, tukusaidie, umeoa jana. Wanaenda kuikusanya ile shuka kwa haraka haraka. Sasa kama habari zimeharibika, imetokea hali ile, na huyu ni msichana, bila shaka patakuwa pana damu pale. Sasa utajisikia haya na pengine ukaudhika, wanafanya nini? Ngoja ngoja ngoja, kuna usiwe na ngoja, tukafute tukafute, wewe yeye hamjui, kumbe ndo wao wanapenya.
Kifika wanaiambia ile familia, hongereni, hongereni sana, mmetutoa aibu na nyie hamjatuuzia mbuzi kwenye gunia. Sasa pale ndo kunatoka zawadi pande zote mbili, mwenye godoro, mwenye vyombo, mwenye nini. Unakuta wanatunzwa, wanapewa vitu ambavyo hawana haja ya kutafuta maisha. Mwingine anasema mimi kabati itakuwa juu yangu. Ni sherehe ya kumtunza, anatunzwa vyote yule binti. Lakini wakikuta ile hali haiko, unakuta basi, lakini wanajua hapa hamna kitu hapa. Anasema vipi, ambia endeleeni na shughuli zenu, hela zako kula mwenyewe, au shwaini aachana nao. Wanapenda kuitwa shwaini, wajanja mapema. Sasa kinachotokea hapa, ikitokea baadaye watu wakitatizana, wakigombana, wanaangalia wazee historia, au walikutana watoto wadogo, kwa hiyo ni ule uchanga wa ndoa, wanaamini the first in heart, mwanzo unakuwa mgumu. Kwa hiyo wanawaonyaonya kwamba hebu ondokeni, acheni ujinga hapa, kakaeni vizuri. Lakini wakiona changamoto imetokea na wanajua wamekutaje mazingira, hawapati tabu wazee. Wenyewe wanasema hapa pasuluhishiki hapa. Kashamkumbuka mjanja wake, kaona hii mechi inavyochezwa sio kama inavyochezwa kule Yanga na Simba kule. Kwa hiyo amesaliti chama, ataka kurudi kwa chama chake cha zamani cha mpira. Kwa hiyo anasema hapa pasua, na ni pasua kichwa kweli, ufikiri nakutania kabisa kabisa. We mtu anasema kabisa, yani we mume wangu tumwachie Allah tu, lakini da sema umpendaye hakuoi. Ukishasikia kauli hizo majanga. Ah, yule alikuwa jahili lakini mashallah mashallah nini? Unakuta kila siku unadharaulika, hawezi kukupenda. Mwanamke anampenda mgeni wake wa kwanza. Zamani nilikutana na dada mmoja anapiga stori hizi, niko dirishani nawasikia. Nakwambia mtu wa mwanzo. Sasa yeye anaye mumewe akamwambia, haya, je, mume wako ndo kakupata? Ambia, wapi? Ah, wapi, sio yeye bwana. Sasa na mimi namkumbuka yule, na siku tukikutana lazima tukumbushie enzi zetu. Anasema hivi. Umeona umuhimu wa usichana. Lakini siku hizi nilimchukua ustadhi mmoja eti anataka mchumba, nikamuuliza, shekhe, unataka mchumba, hebu nipe sifa. Nataka vitoto vidogo. Ambie, ah, shehe, utavipata wapi siku hizi bwana? Yaani keshajikatisha tamaa. Wapo bwana, wafikiri hawapo? Wapo. Wewe jichanganye tu, wewe jichanganye, usijichanganye. Yuko mwanachuoni mmoja hivi na muhifadhi, aliradiana na mashekhe wenzie, tukanana. Wale mashekhe wenzie ufikiri walimpiga radi ya kielimu, radi ya kihali tu, ambia huyu ana makelele sana, mwache aendeleze kelele zake, tutamtajia babake sasa hivi. Aya we, tutamtajia babake sasa hivi, babake tunamjua sie na tuko hapa baba zake. Yule shehe kawa kimya, sio ukaja kutajiwa mlevi wa gongo. Mamake alikuwa mjanja mjanja, akisurupuka surupuka hapa anakuwa tunamuona. Na wanaume wana tabia ya kuhadisiana, nikwambieni wanawake, wanaume wana tabia, wanatoka na hijabu zako, ambia yule mama ustadhi yule imekuwa hivi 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 hivi. Uzinifu mbaya sana, lakini ukijihifadhi utaogopewa maisha. Kwa hiyo ile kauli yenu ya zamani irudisheni. Siku hizi kauli hiyo haipo. Ilikuwa mwanamke akitembelewa na mwanaume anaambia utaka uniharibu, anatumia hiyo hiyo lugha. Afu kisha niharibu itakuwaje? Anakuharibu kweli huyo, anakuharibu. Na wewe usikubali kuharibiwa. Na mwanaume yoyote alokupenda kweli hawezi kutaka kukufanyia uzinzi, taka kukuoa moja kwa moja. Sawa jamanini, eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wajane na masahaba ameoa wajane, na sisi tuna haki ya wale wajane. Hawa sifa zao hazina tofauti sana na mabikra, lakini nasisitiza tu, alokuwa msichana ana ubora wake, asiharibu usichana wake, asiharibu usichana wake. Na wanawake, sikuficheni, mwanaume akiwa mke wake ni msichana, anamwamini kwa asilimia nyingi zaidi. Mwanamke msichana ni vigumu sana kurubuniwa, muoga kama nini, harubuniwi kabisa, alafu hana tamaa ya wanaume. Hili la mwisho, sifa ya 10 ya mwisho. Sifa ya 10 ya mwisho, mwanamke msichana hautomuona hata siku hii akaongelea mwanaume fulani, haongelei, hajui thamani ya mwanaume, anakujua wewe. Lakini ukimuona mkeo anasema mme wangu yule Sheikh Othman yule, yani ananikosha akitabasamugi pale, Muona kile kifua chake, ile shehe mzuri, lakini mashallah. Naambia uzuri wake nini? Ani yale mawaidha yake tu, yale mawaidha yake tu, ujue balaa. Unakuta mtihani kweli kweli. Hasa kwa msichana akija mtu, ba fulani nini, wewe unamwambia yule mwenzio akae vizuri, kaka pale kwenye kiti mpaka naona haya ametuna tuna, atakuwa mashallah yule, lakini mtihani. Naambia wewe huna adabu. Kulli almu'minati yaghdhudna min absari, na wanawake wahifadhi macho, huhifadhi wewe. Sasa kama amekaa vibaya tutafanya nini? Sasa uwe haupo. Shemeji, shemeji, mzaha mwingi, hana miko, hana hofu, jaula nyingi. Jaula nyingi. Lakini wallahi akiwa msichana, mimi naye rafiki yangu sasa hivi tunajuana miaka kama 13, anaitwa Nasoro. Hajawahi kuisikia sauti ya mke wangu mpaka leo, wala sura yake, na tunakaa kwangu mpaka usiku mkubwa. Lakini yule wife akija tu akimwona unakuta na reverse anaogopa, anajificha. Zamani nilikuwa najua hapendi watu, ukimwambia chooni sije hapo kuna wanaume, lakini na mimi mwanamke muoga haji. Na hivi ndio mwanamke atakiwa hivi. Si unaona Abdullah bin Ummi Maktum si kipofu, anakuja Saida Aisha asema Mtume anambia nendeni, nendeni, tokeni mwanaume huyu. Ambia na ulaya rana hatuoni, ambia nyinyi mnamuona mkithaminisha ndani. Lakini mpenzi wako jaula nyingi, kila anayekuja sasa unitambulishi huyo mgeni ataniona mimi mbaya. Tena ukuta anakuja kukaa hapo, anakaa hapa, anakaa hapa na ugali unapigwa. Shemeji ndio mimi bwana, ndio mke wa Sheikh Michael mimi. Mambo gani haya? Huyu naye alhamdulillah, kwa sababu amefanyishwa muhanga, waweza ukampata wallahi kukawa na mapenzi makubwa kama alivyopatikana Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo kila mwenye binti yake ya mhifadhi ajue hiyo ni hazina, na wasichana nao wasikubali kufanywa vitendo viovu hivyo kabla ya ndoa zao, watapoteza network yao. Na sisi wenyewe ili tufaidi tendo adhimu, tusiwe na haraka, tuvumiliane. Unajua ule usiku wa mwanzo kaburini kwa mtu mwema umefananishwa na usiku wa mwanzo wa bibi harusi na baba harusi ambao hajai kujuana. Wewe mwanaume mwenyewe tuangalia nafsi yako inavyotaharaka kwamba alhamdulillah, mimi naoa kesho kutwa tarehe fulani, lakini binti ninayemuoa ni msichana kabisa. Haipiti siku, lazima uwaze ile tarehe, na unaona kama iko mbali. Siku hiyo, alhamdulillah, Mungu aifikishe. Basi ukiambiwa bwana, tumeona tuongeze tarehe, sasa hapa dini hatuna, tunarefusha tarehe za nini? Mambo haya yalikuwa mepesi mepesi jamani. Nataka iwe kama sasa. Kuna ile baraka yake. Unafikiriaje wewe? Tunakusherehekea mtaani, tunafurahia harusi, na wewe unaondoka na mzigo wako, lakini ni wako peke yako. Unajua mtaa mzima huu, lakini unakuwa ustadhi mzima na kilemba chako, unapita pale unaoa, alafu pembeni kuna jahili moja mvuta bange, ambia ustadhi kaoa mke wangu bwana, tushamwakilisha ustadhi. Wewe unajisikiaje? Unasikia vibaya sana. Lakini wewe unapita unasema mimi ndo matawi ya juu. Na unaonaje pale mkeo akikwambia yani katika wanaume wote wewe msichana? Kwa hiyo wanawake wasichana watarajie kupewa miji yao, kupewa majumba, kununuliwa usafiri, Kuolewa haraka, lakini kama watajitunza. Siku zote tunasema haraka haraka haina baraka. Hivi vivulana vinavyokudanganya danganya viweke pembeni mwanangu, vitakupotezea sana, vitakuumiza, vitakuingiza kwenye bahari si saizi yako, na utashuka thamani. Mwisho utatiwa mimba, kwa sababu hamjui hata siku za mimba. Utaruzi, kifua chako kitakosa thamani, mwisho kabisa utaachwa. Mwanaume yeye hashiki mimba, utaachwa, utaanza kuuza vitumbua nyumbani na mama yako, huna soko. Wanawake wengi nendeni, wanaojichezea hovyo hovyo wako majumbani mwa wanauza vitumbua na hawaolewi. Nani atakayeoa second hand? Hakuna, hakuna. Na kuna baadhi ya wanawake wengine wanapata hiyo bahati ya kuolewa, wanachelewa mpaka wanachezewa. Kwa hiyo umuone mwanaume ni hatari kama ukoma, anaanza kufungua maisha yako kuwa mabaya. Mahusiano si kitu cha kuchukulia rahisi rahisi, kuwa makini sana, uolewe salama na usijali. Anawezekana mume anayekuja hana kitu, lakini ule upendo moyoni akikuwekea wasawasawa, baadaye hata akipata kitu hakuachi, ana historia na wewe. Sisi wanaume tunajuana bwana. Unakuta watu wanakaa, kila mtu anaanza kuelezea siku za mwanzo za mkewe, siku za mwanzo za mkewe. Bwana, siku ile mke wangu bwana bwana alipata shida. Unaona haya meno haya lazima ayaoneshe. Nilitiwa meno shekhe, nilitiwa meno. Wana vikao vyao wanaume. Yule Sheikh Jafari mchawi anasema, Jafari si mchawi, anasema kikao cha wanaume kisiongelea wanawake, hicho kikao batili. Wanasema sema sio mutafaq, batili. Lazima waseme sema. Kwa hiyo mtu ataonesha meno, na we kijana mdogo utaonesha meno yako wapi? Hata kucha hujatiwa. Hata kucha hujatiwa, umekuwa na haraka. Naye rafiki yangu mmoja, na uongo haufai, siku hiyo akatutambia, bwana, mimi nimevuka maji bwana, mimi nimevuka maji, mke wangu nimeoa milioni 3. Akamwambia wallah, kufanya mchezo nini na damdamu za kimanga hizi, milioni 3 imepigwa mzigo kamili. Akamwambia alhamdulillah, Mungu akuhifadhie nyau wewe. Anatudanganya, hatuambie ukweli sisi mashehe wenzie, hajatuambia ukweli. Siku mbili tatu anakuja kulalamika, anapita mtaa pili, akuta yule mwanamke ana mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa. Mbona kumbe keshazaa bwana. Na baadaye ikawa ugomvi, kumbe hajaachika. Kama si ungetuambia tu wakati tunaposa, ungetuambia sifa halisi. Huyu yuko hivi. Mtume kauliza, ataka kujua sifa halisi. Anamuuliza Abdurrahman bin Auf, umeoa mwali, umeoa mtu mzima? Akafunguka, nimeoa mtu mzima. Kwani ukiongea ukweli kuna nini? Kwa sababu sisi ni wasaidizi wako. Tukamwambia sasa usimwache, kwa maanaye kufa na tai shingoni mpaka kieleweke. Kwa hiyo nasaha zetu za leo ni hizi, lakini nitazipangilia vizuri. Nitataja sifa za wanawake wadogo, lakini pia nitataja faida zao hakadha. Lakini bado narudia kusisitiza, mwanamke mjane ambaye ameachwa kwa dhulma au amefiliwa, huyo ana kheri zake, na mara nyingi wanakuwa na baraka. Na pia si ishu kumchukua mwanamke ambaye amekuzidi umri, si vibaya pia. Si vibaya. Mara nyingine unaweza ukapata mwanamke mtu mzima akawa bora sana kihali, kisura, kinini, kimandhari, pengine kuliko hata huyu mdogo. Pia wakubwa wanaolelewa na wakubwa wasife moyo. Mara nyingine ndo wao nini, Mario, ndo hivyo, sijui kibenteni, sijui Mario, watajua wenyewe. Lakini walezi wazuri, si wajuaji sana, na mapenzi ni mapenzi tu, mashallah. Lakini bado hilo lisiwe kigezo mtu ajiharibu makusudi asema a takuja kuolewa tu haina neno. Hata ukiolewa utakuwa na masimango kwa sababu umejichezea vibaya. Hakuna hata mtu mmoja anamsimanga mkewe kwamba wewe umeachika ndo nikakuoa mimi. Si bahati mbaya. Kuna watu hawawezi kutunza vitu, umeviacha, hatuwezi kuviacha, tutavistiri kwa tena kwa haraka. Sasa mwanamke akiwa na tabia nzuri, achelewi.
Yaani wewe ndio unamsumbua, akidondoka tunakuta kishabebwa. Yaani yuko kwenye eda, watu washaoda hapa. Odi jamani, usirudi kwa muuni yule, tuko hapa. Na hujui kuna wanawake wanaomba hata umwache leo, maana huna muamala mzuri. Unataka kurudia, ambia kishaolewa. Kila siku unaomba dua Mungu wasielewane, waachane, hawaachani. Hawaachani. Na watakurusha roho mpaka utaelewa. Mpaka utaelewa. Mungu atudumishie ndoa zetu inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salina walhamdulillah.